Shetani aliyewatenganisha Maensamboi na pesa ndiye shetani aliyewatenganisha wasichana wazuri na akili. Ubaya wangu mimi, kila ninachokiwaza lazima neno soka litajipendekeza kwenye mawazo. A moment of silence. Naomba tujikumbushe kikosi cha dhahabu cha Uingereza ambacho licha ya ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini walikuwa ni kama simba wa mchoro. Golini kuna Robinson, kwenye mbavu kuna Gary Neville na Ashley Cole, kati walikuwepo makamanda John Terry na Rio Ferdinand, kwenye kiunganishi ni Paul Scholes, Steve G, Lampard na Beckham. Halafu tutamaliza na Rooney pamoja na Michael Owen. Unaweza usiingie uwanjani, ukimwangalia Gerrard ni mashine ya kazi, Lampard hana masihala, Scholes mtu mbaya, David Beckham anatiririka namna hii, Rooney ndio huyo haambiliki, ukuta ni wa saruji chini ya virungu vya Terry na Rio. Kiufupi lazima uingie upepo. Ajabu ni kwamba hawa jamaa na kizazi chao bora hawakuwahi kubeba hata Euro, ukiacha kombe la dunia, kikosi ambacho kilisheheni kila aina ya ubora. Yule Mswahili aliyesema Mungu akupi vyote alikuwa ameona mbali sana. Alijua kuna vitu vidogo tu vinaweza kukukosesha heshima. Kuna muda nawaza kuwa hawa ndugu zetu hawakuwa na bahati tu, lakini nakumbuka kuwa kibonge Ronaldo Nazario de Lima na ujanja wake wote hajui harufu ya kitu kinachoitwa UEFA. Zlatan Ibrahimovic na ubabe wake wote hajawahi kusikia hata ladha ya kombe la UEFA ilivyo. Nafikiri tumejiandaa kuitwa waongo wa kutupwa na watoto wetu siku tutakapowaonyesha picha ya kizazi hiki, halafu tuwaambie kuwa hakikuwahi kuchukua ubingwa wa dunia. Tujiandae kwa hilo. Ni kama tu wakumbukavyo wale warembo wa darasa lako walikuwa wanaringa huku kwenye chumba cha mtihani hawakuacha kukuomba majibu. Wale Waingereza ni kama tu wale simba wa kuchora ambao walikuwa wanatumika kutisha watu ingali hawakung'ata wala kutisha.